Hali ya wasiwasi imewakumba wazee wa kaya za Mijikenda huko Malindi baada ya bwenyenye mmoja kuvamia kituo chao na kuwatimua kwa misingi kwamba ardhi wanamoishi ni mali yake. Kwa sasa wazee hao wakiongozwa na katibu wa wazee wa kaya ukanda wa Pwani Karisa Mwarandu wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwapa makao mbadala, ikizingatiwa kwamba kituo hicho kinahifadhi wazee waliofurushwa makwao kwa madai ya kuwa wachawi. Somolo Wanje na maelezo zaidi.
Naam, ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kituo kikuu cha utamaduni wa wazee wa Mijikenda hapa mjini Malindi, na kama unavyoona basi wazee hawa ni miongoni mwa wazee ambao wanatimuliwa kutoka kituo hiki kutokana na kile kinachoaminika kwamba ardhi wanaokalia hivi sasa ni ardhi ya Bwenyenye.
Sisi tuna wasiwasi kwamba wazee hawa watavurushwa usiku. Wakishamaliza kuweka hiyo fence, watakuja usiku hapa na wakora kama walivyofanya katika ile kanisa ingine pale, na watawaondoa watu kwa usiku. Wakiwaondoa usiku utakuwa ni hatari zaidi.
Basi kama ni kwake kuanzia mwanzo mpaka sasa, sangekuwa ametueleza kuanzia kitambo. Sasa anaona wageni wanaingia kuja kusoma mambo ya madika na kuchukua utamaduni wakienda nao kwao, na watu wanasaidika hapa.
Kwa hivi sasa basi wazee hawa wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inaingilia kati swala hili ili kuwakwamua kutoka kwa jinamizi la bwenyenye huyu.
Sisi tunataka serikali iingilie hili jambo, itatue mzozo wa hapa, kwa sababu hii ni senta ambayo ni senta muhimu sana, lakini hatutaki kukaa hapa kukiwa kuna vitisho. Lakini tunataka serikali iingilie, ijue kwamba hapa ni kwa nani. Kama ni kwa serikali, kwa nini tunaondolewa katika ardhi ya serikali?
Ikiwa itawezekana hiyo serikali matupatie mahali kuanzia leo ama kesho, ama sivyo serikali ichukue uamuzi kama vile sisi ambao tumechukua uamuzi.
Toka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu sakata nzima ya kituo hiki cha wazee wa kaya. Kwako studio.